Umwombee tu kusudi lake kuwepo litimie, kisha tu muombee tu Bwana atimize kusudi lake juu ya maisha yake. Hata kama mtashikana watu watatu tu muombeane, uambie Mungu tu amkumbuke tu, umwombee yeye kusudi lake kuwepo litimie juu ya maisha yake. Haijalishi ni yapi anayopitia hivi sasa, Mungu aonaye siri na kumbane na haja ya moyo wake. Katika mkesha wa siku ya leo tusiondoke vile tulivyokuja, lakini tuambie Mungu asipotubariki hatuondoki hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika wewe Bwana ni Mungu mwaminifu. Tizama ye Bwana, asubuhi ya siku ya leo tunashika mikono yetu Bwana, tukiliita jina lako ndiposa ye Bwana tukawe salama. E Bwana, malaika katika kitabu cha Ufunuo wanainama mbele zako wakisema, mtakatifu, mtakatifu wa Mungu uliyekuwepo, Mungu upo na Mungu utakayekuwepo. Hakika ye Bwana, kusudi lako juu ya maisha yetu ni lazima litimie. E Bwana, tumeshikana mikono yetu, wewe ndiye unayejua kusudi lako. Wengine wamefika kizingitini, wengine wamepoteza tamaa, wengine Bwana hawana matumaini. Naomba Bwana vile umetuma malaika wako masaa ya mchana kwa Ibrahimu na Sara wakati walikuwa wamefika kizingitini. Ee Bwana, tuma malaika wako kwa ajili ya watumishi wako asubuhi ya siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wanakulilia kwa ajili ya ndoa zao, wengine wanakulilia kwa ajili ya kazi zao, wengine wanakulilia kwa ajili ya familia zao. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana tuma malaika wako asubuhi ya leo. Bwana tuma malaika wako. Wengine wamefika kizingitini, wengine wamekata tamaa, wengine Bwana wanaona hawafai, wengine haijalishi ni yapi yanayoenda kinyume na kuendelea kwao, lakini Bwana tunaomba asubuhi ya siku ya leo ya kwamba Bwana ukatume malaika wako.
Baba, timiza kusudi kwako katika maisha yao. Baba, timiza kusudi kwako katika maisha yao, hata katika ndoa zao na familia zao. Ukatimiza kusudi kwako, Mfalme wa amani, wawajua vyema, Mfalme wa amani, hata mema uliyoweka ndani ya maisha yao.
Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana.
Timiza kusudi kwako, Mfalme wa amani, kwa yale yote wanayopitia, wacha ikawe kwa kusudi lako, Mfalme muumba mbingu na nchi. Bwana, hakuna aliye kama wewe.
Tunaliita jina lako Bwana ndiposa tukawe salama.
Tunakushukuru kwa yote, Mfalme wa amani, kwa watumishi wako wamepita asubuhi ya leo.
Tunaliita jina lako Bwana ndiposa tukawe salama.
Wacha, Mfalme wa amani, likawa ni kusudi kwako na ukalete kugeuza maisha yao asubuhi ya leo, tunakuabudu.
Ninajua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waweza, jua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, waweza, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waweza, Twajua Bwana waweza, twajua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waweza, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, twajua Bwana waponya, hata kama itachukua muda, twajua Bwana waponya.
Bwana, ukageuze familia yao, ukageuze maisha zao, ukageuze watoto wao na ukatimize sawasawa na mapenzi yako, ukatimize ukatimize. Baba, mwaminifu, asante maana ya kwamba kusudi lako yale yote watu wako wanapitia, ili kukawaza kuyapitia na kusudi lako yetu, katika bahari kwa katika nchi ambazo, wacha wanayopitia, hata dhiki na dhoruba katika maisha, wacha likawa ni kusudi lako, wacha likawa kusudi lako, na ukatimize maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Napokea kusudi lako katika maisha ya watumishi wako, katika maisha ukatimize wako, ukatimize katika yako
Bwana, wewe ndiye umetuma malaika kwa Sara na Ibrahimu wakati wamefika kizingitini. Asubuhi ya siku leo Bwana, naomba tuma malaika kwa ajili ya watumishi wako. Wengine wamefika kizingitini kimaisha, wengine maneno yameenda kinyume na kuendelea kwao. Bwana, naomba tuma malaika wako kwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wanapoondoka mahala hapa Bwana, wasiondoke vile walivyokuja, bali Bwana tuma malaika wako, bali Bwana wakumbuke. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Sema naweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, sema naweza mambo yote, wewe mwamini. Sema naweza, waweza Mwokozi, sema naweza yote. Labda asubuhi ya siku ya leo unasema yapo mambo umefika kizingitini, yapo mambo yameenda kadri ya uwezo wako, unasema tuombe pamoja na wewe. Songea hapa mbele asubuhi ya siku ya leo, muamini Mungu aliyetuma malaika kwa ajili ya Sara na Ibrahimu masaa ya mchana. Asubuhi ya siku ya leo atatuma malaika kwa ajili yako. Chukua hatua ya imani. Kama unasema tuombe pamoja na wewe asubuhi ya siku ya leo, yapo mambo yameenda zaidi ya uwezo wako, unasema Bwana aingilie kati, unasema Bwana akuwe pamoja nao. Labda wengine ni maneno yaliyonenwa kinyume na kuendelea kwetu, labda wengine hawana amani katika ndoa zao, labda wengine wanapitia hali ngumu na changamoto. Mwaminie Kristo asubuhi ya siku ya leo, muite yeye na ni mwaminifu, atakuwa pamoja na wewe. Mwamini yeye, zidi kumwita yeye katika hatua kama hii. Mwaminie Kristo naye ni mwaminifu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Sara na Ibrahimu wakati wamefika kizingitini, hey Bwana, umetuma malaika wako wakaja kwa Sara na Ibrahimu masaa ya mchana, ambapo Ibrahimu amekaa, alikuwa amekaa katika mlango wa hema, amepoteza Wengine hawana amani. Naomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana tuma malaika wako kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni yapi yaliyonenwa, na tuomba Bwana Roho wako Mtakatifu aingie lako asubuhi ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, tuma malaika wako akawapiganie wakati na majira kama haya, wamefika kizingitini. Naomba ee Bwana, tuma malaika wako, tuma malaika wako. Nasimama kinyume ya maneno yaliyonenwa kinyume na kuendelea kwao kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana na utawale malapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tizama watumishi wako, wengine wanakumbana na hali ngumu za kimaisha. Naomba asubuhi ya leo wanapoondoka katika ya madhabahu, katika mkesha wa leo, naomba Bwana tuma malaika wako katika mkesha wa leo. Usiwe mkesha wa kawaida, bali Bwana ukatume malaika wako akawapiganie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, kumbuka watumishi wako.
Unaweza Bwana, unaweza mfalme wetu na Bwana wetu. Achilia mbingu za mbingu zikanene wema juu ya maisha ya watu wako, na mfalme ukatembelee watu wako katika nyumba lako, ukafute kilio Bwana katika maisha ya wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana, nafsi hizi zikawekwe huru katika jina la Yesu Kristo, kila mateso na kila mahangaiko ewe Bwana tunayamurisha katika maisha ya udada yakashindwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila kufuatiliwa na ule mwovu shetani, kila changamoto Jehova tunaziamurisha, zina nguvu, zina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nalipua kila mateso na kila kuhangaishwa na mwovu shetani, wala sina nguvu, sina uwezo Baba. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Moto wa madhabahu haya yakanena wema juu ya maisha ya moto wa madhabahu haya, moto wa madhabahu haya yakanene kufunguliwa, yakanene kuachiliwa, yakanene kuachiliwa, yakanene nguvu. Kila kilio Bwana tunazishika mateka, kila kilio, kila shida ambazo watu wako wamelia kutoka siku ya leo, hakuna kulia tena. Bwana, unawateua siku ya leo, unasimama na wao mfalme wangu, achilia moto wako Bwana, achilia moto wako mfalme, achilia moto wako Baba, achilia moto wako mfalme, achilia moto wako Elishadai, malaika Mikaeli, pigana kila vita, vita zote zikapiganwe na wewe.
Unaweza Yesu, unastahili. Bwana, pea watumishi wako amani. Bwana, pea mtumishi wako amani, pea watumishi wako furaha, ondoa kila kilio Bwana, kila changamoto zote wanaweza kuwa wanazipitia Bwana, wape amani, wape furaha katika jina la Yesu Kristo. Leta mwanzo mpya Bwana, leta furaha mpya katika maisha ya wapendwa. Fungua kazi zao, fungua biashara zao, fungua Bwana kila jambo wanalofanya na mikono yao. Bwana, wape amani, ondoa magonjwa katika miili yao Bwana, ondoa kilio na kuteseka Bwana, ondoa katika jina la Yesu Kristo. Hata Bwana wanaotufuatilia Bwana, wanaongojeka, wale ambao wamengojeka, wana magonjwa katika miili yao Bwana, wape uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, asante Yesu, maana unaendelea kuhudumia watu wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu Jehova, hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Asante kwa furaha, asante kwa uregesho Bwana, umeregeshea watu wako amani, umeregeshea watu wako furaha. Tunashukuru na tunasema ni asante. Pokea sifa zote pamoja na adhama. Asante kwa kunena nasi Bwana, asante Bwana kwa kuwa kusudi lako kwetu ni kubwa na ni njema ya kutupa mwanzo na maendeleo katika maisha yetu. Ni kusudi la kutupa amani Bwana, umetupa amani. Tunasema ni asante katika kila jambo. Uinuliwe, utukuzwe, mfalme mwema na Mungu ishie na kutawala milele. Asante Yesu, asante Mungu, asante Mungu mwema, Mungu ishie na kutawala. Wewe unastahili. Umefuta watu wako machozi na umewapa amani katika boma zao. Bwana, wale waliokuwa hawalali kweli, umewapa kulala Jehova na amani katika usingizi wao. Bwana, umeregesha vitu vyao, umeregesha kazi zao Bwana, na Bwana umeondoa umaskini na umeondoa mambo mabaya na kukamatwa na ule mwovu shetani, na umesimama na watu wako, umeondoa magonjwa Bwana. Umewatangazia watu hawa ya kwamba shetani hatapata nafasi katika boma zao tena. Shetani na mambo ya uchawi hayatapata watoto wa watu wako tena Bwana. Ninafanya damu zao kuwa chungu Bwana, ya kwamba hakuna uchawi Bwana utakuwa na uwezo juu ya miili ya watu wao Bwana Jehova, maana unaenda kusimama na wao katika jina la Yesu Kristo. Shetani wa kuwarudisha na nyuma Baba, shetani wa kuwaletea maajali, shetani wa kuwaletea magonjwa, hana nguvu, hana mwanya, hana nafasi tena katika boma za watu wako Bwana. Shetani wa kujilipiza kizazi Bwana ana uwezo tena katika maisha ya wapendwa Bwana. Simama na wao ukiwatetea, simama na wao ukiwapigania, maana wewe ni Mungu mkuu. Simama na boma za watu wako, ukawawekee ukuta katika boma zao, ukawawekee ukuta wa moto wako katika kazi zao, ukawawekee ukuta wa moto wako katika watoto na waume wao Bwana, na wake wa wapendwa wako Bwana. Simama na wona vyote ambavyo vinaitanishwa na majina yao. Zilinde Bwana na zihifadhi. Asante Yesu, asante Mfalme kwa kutumia mtumishi wako kunena nasi. Umenena nasi ukituhimiza Bwana, tunasema ni asante na ni asante kwa maana umesikia na umesikia na umeondoa kilio chetu, na Bwana umetupa mwanzo mpya na furaha katika maisha haya. Asante kwa amani yako Bwana, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na sote tuseme amen.